Yo, yo, what up, what up? Welcome to the EAST SIDE PODCAST. Hapa ndio sipiga riba na mbogi. If you just subscribe, subscribe hapo, like hii video na comment bana. Rada mse.
Safi kabisa, inakuwaje?
Kobie? Ah, mimi niko sawa.
Safi safi.
Ndio tunataka tuanze na michezo. Tuone kama vile transfer window imefungwa.
Yeah, man.
Tuone zile zimeingiana.
Yeah.
Na tu express mchezo vile itakuwa inaenda.
So finally Isak is
By the way bana, na ubo yeah, ame struggle jo.
a red. Yeah, imekuwa long journey, but finally Joe amesign for Liverpool. Yeah, so deal imehappen. Amesign contract hapo. So atakuwa anachezea Liverpool.
So at last wana performance kwa Liverpool sasa.
Yeah, man, yeah, man. So it's a dream come true.
Na alikuwa amekwama na hiyo team.
Ni move amepush, yeah, amepush sana, amepush sana. Yeah, tukiangalia alikata hizo pre-season friendlies, hajakuwa akitrain na the rest of the team. Yeah, so he was so determined. Unajua.
Alikuwa amewaamulia kuwa push mbaya.
Sometimes back, I think a week ago alikuwa amepiga bonge la statement pale IG. Yeah, akasema when promises are broken then there's no more trust.
There is no going back.
Yeah, so yeah, na hiyo ndo spirit msee.
Ah. So kwani alikuwa amemwambia ni utaongeza do.
Yeah, so but I think ni tactic Newcastle pia alikuwa nayo. Walikuwa wanataka wapate replacement yake. So tukicheck pia walisign jamaa anaitwa Wissa.
Wissa.
Yeah, from achezea wapi? Brentford. Brentford, yeah. Jamaa hatari pia.
Pia ni striker.
Yeah, ni winger na ni hatari.
Winger. Ah, aha.
Yeah, so yeah.
So ndio walikuwa wataka wangapi? Wawili kama replacement yake.
Yeah. Last week tulisema alisign mwingine.
Eh.
Funny thing usikie Liverpool imefanya Newcastle mbaya juu Newcastle alikuwa anadai Hugo Ekitike.
Aha.
Liverpool akahijack. Akakuja na tukicheza nao juzi akawapiga bao. Then sasa wamesign Isak from Newcastle.
Shit.
So yeah, tumewafanya unyama hapo.
Tena wakipatana tena Isak wapige tena.
Yeah, man.
By the way, iko poa.
So Liverpool wamekuwa na busy transfer. I think is the wame break record ya Chelsea ya 2023 2024 ma. Yeah, but this is the highest wamepiga 40747 million euros. Chelsea walikuwa wamepiga 401.
Shit.
So yeah.
Wamewapita. So wamekuwa kisign kikosi iko.
Yeah. But yeah, wamesign. Then kuna Marc Guehi from Crystal Palace. Hiyo deal ilikuwa cancelled the last minute. Tukiangalia reasons, kwanza Marc Guehi ni defender, English defender anachezea Crystal Palace. So Liverpool walikuwa wanamnyemelea. So alikuwa shapiga mpaka medical, akienda kusign contract, coach wa Crystal Palace akatishia ata resign if they don't get a replacement for this guy.
Shit.
So replacement atatoka wapi the last minute?
By the way hakuna.
Yeah, so hiyo deal.
So ikabaki wame pull back.
Kuna defender alikuwa anakimbiza kama replacement, a young Brazilian, but he was hijacked by alisign for another Premier League club. Tutakuwa tunaangalia ni gani hapo. Yeah, so vile tu hiyo deal, player alikuwa hijacked pia ikabidi wakwame na huyu jamaa, but let's see. January kuna kwanga nako ka short transfer window. Yeah, Liverpool bado tunaweza muendea, yeah, tutamwendea cause pia yeye kucheza Liverpool na anajua pale ataka Ibrahim Konate kwa bench.
So wanaweza mpata.
Ni boy ako fiti sana.
Itakuwa hapo Kanot.
Yeah.
Amumtaki anakuanga side gani?
Konate. Konate.
Juu ndio side mastriker wanaenda sana.
Yeah, ni center back. Yeah, amekuwa target sana ya mastriker juu.
Kuna vile wanaona amelegeza.
Yeah. But game ya Sunday wali pocket Gyökeres. Yeah, ai wapi, hakuwa na ball msee aliekwa.
Hakufunga Gyökeres. Shit. Na Sunday mlitoka ngapi?
Ah, Sunday kama kawaida bana, Arsenal tulichinja.
Ah.
Arsenal last time to win at Anfield ilikuwa 2012.
22.
Yeah, so but ukicheki head to head niliona like draw kati ya Arsenal na Liverpool ndo zimekuwa mingi.
Shit. So ilikuwa ilitoka.
I think Liverpool wamewin like sio the entire but like the last tuseme 50 games, tuseme Liverpool wameshinda 17 times, Wakadraw 18 times. Arsenal wakashinda 15 times. So inakwanga tu ni tight fixture. Yeah, wanapelekana, yeah.
Wanapelekana kupelekana. So ilitoka goal goal, Liverpool to win.
No. Liverpool kichwa. Liverpool ilipiga Arsenali bao moja, free kick safi sana ilipigwa na jamaa anaitwa Dominic Szoboszlai.
Ikaenda ndani.
Ndani manze, hata mafans wa Arsenali walikubali.
Shit.
Ilikuwa moto ile msee.
Ilibidi tu pia asherekee hiyo ubao.
Yeah.
Hiyo ni fit at last Isak amemove.
So yeah, so amemove. So Isak, Ekitike, Salah, Florian Wirtz versus Onana pale.
Hizo ni mabao. Kuonyesha.
Hey, Onana japo ataconcede vibaya sana.
Vibaya sana.
Yeah.
Hapo hivyo itakuwa iko sawa.